Karibu tena hapa Black Forex kwa ajili ya mafunzo ya Forex. My name is Fradofx na leo nitakuja kuelezea kidogo kuhusiana na tofauti iliyopo kati ya trading platform hizi mbili, yani MT4 pamoja na MT5. Lakini before that nawakumbusha tu wale ambao bado hamja subscribe to my YouTube channel, you can subscribe now ili kuendelea kujifunza zaidi, na video unapoiweka basi moja kwa moja unaweza kuipata kupitia notification katika simu yako au kompyuta yako. Lakini pia wale ambao wanahitaji kujoin VIP chat room, sehemu ambapo utapata bonus signals, chart analysis, utajifunza strategies tofauti, lakini pia tutatoa service tofauti za kujiunga NASA 100 au Nasdaq 100, volatility index pia na aina nyingine za account ambazo ni real accounts utaweza kufanyiwa free ukishajiunga kwenye hilo group, but also training zingine nyingi tu zitaweza kutolewa kupitia group hilo. Kutakuwa na concept of the day, kutakuwa na muda ambao utauliza swali na strategy gani na kusumbua, then utaelekezwa, lakini pia utatumiwa vitabu na ebooks katika offer price of only $25. So contact admin kupitia hiyo namba unayoiona hapo chini. Na leo nitakuja in short, lengo la video hii ni kuelezea tofauti iliyopo kati ya MT4 na MT5. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza tofauti iliyopo hapa katikati kati ya MT4 na MT5, na leo nimeleta sababu kubwa tano ambazo ni za msingi zaidi katika hizi trading platform. Ikumbukwe kuna trading platform tofauti tofauti, cTrader, TradingView na zingine, lakini hizi mbili MT4 na MT5 ndo very very popular na watu wengi wanazifahamu zaidi. Nianze na tofauti ya kwanza kabisa iliyopo, na I believe baada ya kuwa nimekupa hizi tofauti wewe utaniambia platform gani ambayo ni the best kwako, lakini in general ni kwamba hizi platform zote, okay, mtu unapokuwa unachagua kwenda MT5, MT5, MT4 au MT5, MT4 au MT5, most of time wanaangalia broker, kwa sababu sometimes kwa mfano unataka kutrade volatility index, huwezi ukaenda MT4 kama unataka kutrade na binary.com. Kwa maana hiyo itabidi utumie MT5. So unatakiwa kuopen real account kupitia MT5 kwa sababu huyu broker hayupo kwenye MT4. That's why unakuwa umelazimishwa basi unakuwa like hauna namna zaidi ya kutumia MT5. Lakini apart from hiyo kuna sababu zingine ambazo ni za msingi ambazo watu pia huwa wanazitumia. Namba moja ikiwa ni types of orders, na katika MT4 na MT5 namba za order ambazo zipo zinakuwa tofauti, okay? Zinakuwa tofauti. Ukiangalia kwenye MT4 orders kama unavyoona, kuna orders nne kwamba unaweza ukaweka, I mean pending orders nne, okay? Ukiitoa ile market execution order ambayo ipo kote. So kunakuwa na pending orders nne ambapo kuna sell stop, kuna buy stop, kuna sell limit, kuna buy limit. So hizi kwenye MT4 ndipo ambapo unaweza ukafanya pending orders zako. Lakini katika MT5 unakutana na orders sita ambapo mbili zinakuwa zimeongezeka, yani sell stop limit pamoja na buy stop limit. Kuhusiana na hizi aina za orders kuna video ambayo nilielezea hapo nyuma, bila shaka unaweza ukaitafuta na ukaiangalia. Nilifundisha vizuri kabisa kuhusiana na aina za orders katika MT4 na MT5. Kitu cha pili ni number of time frame, na research iliyofanyika in short, hata ukienda MT4 au MT5 utakutana na namba za time frame zinakuwa tofauti kwenye MT5. Na kushauri utumie PC kuziangalia time frame hizi, zinaonekana vizuri. Ukiangalia katika PC yako utakutana na namba za time frame tofauti. Katika MT4 kuna time frame 4. I mean time frame inamaanisha zile 1M labda 2, 5M, 15M, okay? Yani 1 minute au 4 hours. So time frame hizo katika MT4 ziko 9, lakini katika MT5 zipo 21, okay? So tofauti inakuja hapo. Unaweza ukaona tofauti iliyopo kati ya Ya number of time frames ya MT4 pamoja na MT5. Lakini ukija kwenye number of indicators pia zinatofautiana. Watu wengi sometimes wanadharau indicators, lakini mimi huwa sisupport hiyo, na niliwahi kufundisha pia hapa hapa kuhusiana na indicators. In short ni kwamba the more indicators zinakuwa nyingi, the more unakuwa pia kunakuwa na ease of trading, okay? Kwa wale ambao ukiachana na pure price action PPA, pure price action ukiachana nayo, ukafanya trading ambayo inahusiana na au naked forex trading, ukifanya hii trading nyingine ambayo inahusiana na indicators, huwa ni vyema zaidi kuwa na indicators nyingi zaidi katika trading platform yako. Na in short ni kwamba indicators zinaweza zikawa nzuri au mbaya depending na mtu husika. Kwa mfano kama wewe una trade only by using a single indicator, kwa mfano unatumia RSI au unatumia stochastic, unaona overbought au oversold, unaona oversold una buy, unaona overbought una sell moja kwa moja without other factors. Hapo utakuwa unafanya kosa because hakuna indicators ambazo zinakuwa accurate kwamba zinafanya kazi simultaneously na price action. Most of the indicators zinaweza zikawa zinafanya lagging au leading, kwa maana ya kwamba zinaweza zikawa zinawahi au zinachelewa. Kwa maana nyingine ni kwamba lazima uwe very careful sasa kuzifanyia combination ili ziwe compatible na your trading system. Kwa maana nyingine ni kwamba taking one indicator, unachukua nyingine na nyingine, then unakuwa umeshafahamu dimension zake kwamba nikichukua hii na lag, hii na lead, nikichukua hii na hii nikaona crossover, hii ni ndo simultaneously, ni ndo exactly kunakuwa kama kuna alignment kati ya price action na indicators pale ambapo kunakuwa na crossover, kwa mfano kwenye moving average, okay? So it is not good to use only a single indicator, especially indicator ambazo zinakuwa kwenye MT4 au MT5, okay? Lakini indicators ambazo zinakuwa ni software zimetengenezwa because tayari unakuta wamecombine various techniques ndani yake. Kwa mfano TDI unaweza ukaitumia tu yenyewe ikawa kama factor, unaangalia divergence kwamba imetoka nje therefore itarudi that, vitu kama hivyo. Lakini kwa hizi indicators ambazo zipo kwenye MT4 hizi za bure hizi na MT5, in short, don't believe on a single indicator, make sure una combine. Lakini combining indicators tofauti, lazima uwe mtu ambaye tayari indicators unazifahamu vizuri na una knowledge nzuri. Sasa naomba tukaangalia namba za indicator ambazo zipo katika MT4 na MT5. Ukiangalia vizuri katika MT4 kuna indicator 30 za trend zile za oscillator, maana yake inamaanisha leading na lagging. Okay, oscillator zote zile huwa ni leading, okay? So unakuwa na MT4 ambayo ina indicator 30, then MT5 inakuwa na indicator 38. So hiyo inakuwa tofauti nyingine iliyopo ambayo hiyo ni ya tatu. Lakini ukija tofauti ya nne ni advancement. Advancement kwa maana ya kwamba ukiangalia MT4 ilitengenezwa kwa ajili ya forex trading tu, at the base, ilikuwa ndo sababu kubwa kipindi hicho 2000 na kitu, 2004, 2005, kipindi hicho watu wengi wakiamini zaidi katika forex trading, watu wengi wakitrade na stock nadhani. Lakini MT5 yenyewe ilitengenezwa kwa ajili ya CFD, forex, futures na stocks. Unaweza ukaona kwamba MT5 inaonekana kidogo iko developed zaidi kuliko MT4. Okay? So that is reason number 4, difference number 4. Lakini difference number 5 ni features ambazo zinaonekana katika MT4. Unakuja kuona kuna less features than MT5, kwamba kwenye MT4 kuna features chache zaidi kuliko MT5 kutoka kwenye time frame, number of indicators kama ambavyo tumesema na vitu vingi zaidi. Na ni kwa maana nyingine ni kwamba MT5 ni update ya MT4, okay? So ni toleo jipya la MT4. Kwa hiyo hii MT5 ilikuja kutolewa because MT4 ilionekana ina mapungufu. Kwa maana nyingine unaweza ukaniambia direct sasa hapo which one is the best, lakini because MT4 imekaa zaidi kwenye masikio ya watu na MT4 ndo sehemu ambapo kuna brokers wengi zaidi, hauna namna tu kwenda MT4 kwa sababu Kama unamhitaji broker ambaye wewe unataka kumtrade, pengine unakuta hayupo MT5, hauna namna, utaenda tu MT4, kwa sababu sio eti kila broker eti atakuwa kwenye platform mbili. That's why utamkuta mmoja yupo MT4 hayupo MT5, yuko MT5 hayuko MT4, au yupo kote. Tunaelewana eh? Kwa hiyo pia hizi vitu vinatofautiana. Kwa maana nyingine ni kwamba it depends pia na wewe na your options. Kwa hiyo in all, knowledge ni kitu cha msingi kama ambavyo wanasema. Ukiachana na wewe kuanza kugombana kwamba oh, MT4 MT5 mnashindana, unaweza ukatumia MT4 au MT5, lakini kama knowledge yako is very poor still ukawa kwenye hasara. Kwa hiyo knowledge ni kitu cha msingi zaidi ukiachana na hivi vitu vingine vyote tunavyoongea. Knowledge ni kitu cha msingi, then knowledge yako sasa lazima iwe pia na risk strategy ambayo ni nzuri, uwe na technique ambayo ni nzuri ya kuzuia risk, I mean risk management skills ambazo zitakusaidia wewe kuendelea kusurvive kwenye game. Hata kama trading accuracy yako ni 60, kama una risk management nzuri, ile risk to reward ratio yako iko balanced, maybe 1 to ratio 2. Ukiona it is less than there, hiyo trade uchukui, you will always be in profit hata kama accuracy yako ni 60. So that is how you can benefit in forex trading. Now you can join our VIP chat room as I announced before. So unaweza ukajiunga VIP chat room, utajifunza vitu vingi sana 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 sana. Kutakuwa na bonus signals, kunakuwa na chart analysis, kunakuwa na strategies clarification, kunakuwa na concept of the day, unauliza maswali unajibiwa. On weekends utakuwa unafunguliwa account za NAS 100, maybe unahitaji volatility index and other kind of stuffs, misaada tofauti tofauti, only for those who will join this VIP chat room. So make sure una contact kupitia hiyo namba 0754958520, then we can talk more. So this is hii inapatikana Telegram, haiko WhatsApp. So WhatsApp sipo. Ukitaka WhatsApp mtafute Forex Lab TZ, nafanya naye kazi, is one of my student ambaye ni mwelewa zaidi, na in short alikuwa ni mtu ambaye alikuwa msumbufu sana, that's why he is able to trade. Lakini pia unaweza ukamfollow Instagram, anatumia Forex Lab TZ na utajifunza mengi mengi zaidi kutoka kwake. So training ya volatility index, watu wengi sana wananiuliza, watu wengi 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 sana wananiuliza kuhusiana na volatility index. Kama unahitaji kujifunza, you can contact me kwenye hiyo namba, then we can talk more, na unakwama wapi ili niweze kukuelewa pengine tatizo liko wapi ili niweze kukusaidia. So thanks for listening, have a nice day. May God bless you.